Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso atafuatiwa na Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Mheshimiwa mtoa hoja ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika hoja iliyoko mbele yetu. Na mimi nitakuwa na hoja moja tu kuhusiana na maduka ya kubadilishia fedha za kigeni hapa nchini. Tunakumbuka Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 serikali iliunda task force na ikafanya uvamizi katika maduka haya ya kubadilishia fedha, na hususan katika kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha na Kilimanjaro ndio ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa. Task force hizi zilivamia maduka haya, yakachukua fedha, ikachukua vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta, EFD mashine, baadhi ya wafanyabiashara wakachukuliwa hati za ardhi na kadhalika. Na leo nazungumza, hii ni mara ya tatu kama au sio ya nne ndani ya bunge hili kutaka kujua kauli ya serikali kuhusiana na wafanyabiashara hawa ambao wameporwa fedha zao toka mwaka 2018 mpaka leo hakuna mwafaka wowote uliofikiwa kuhusiana na jambo hili. Mmechukua mpaka hati za ardhi za watu, mmechukua fedha cash, mmechukua vifaa mbalimbali, wafanyabiashara hao hawajui hatima yao. Ni lini serikali mtafikia mwafaka kuhusiana na mashauri haya ya wafanyabiashara hawa ambao mlikwapua fedha zao katika maduka ya kubadilishia fedha? Lakini kama haitoshi, mmeunda tena task force mpya. Mmeenda kwa wafanyabiashara hawa kuwaambia tena wanadaiwa. Sasa mmewachukulia kila kitu, mmewanyang'anya, bado mmeunda task force tena kuwaambia wafanyabiashara hawa wanadaiwa. Kwa nini? Na kwa nini mnafanya kazi kwa task force tu ya kutishia watu na si kuleta amani na mwafaka ili watu wafanye biashara kwa uaminifu? Mheshimiwa Waziri, naomba tupate majibu ya kina na ya ukweli, na wafanyabiashara hawa wanataka kujua hatima ya fedha zao mlizozichukua bila utaratibu. Na niliwahi kusema hapa, hawa watu wanapofanya biashara wana leseni za biashara, wamefuata taratibu zote. Hakuna mtu ambaye alikuja tu akawa anafanya biashara hajafuata taratibu. Mliwatambua, walifanya biashara kwa utaratibu, kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, bado mkaja mkawanyanyasa na kuwavamia na kuwachukulia fedha na kila kitu. Naomba kupata majibu Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mara nyingi nimeshaongelea swala hili. Lakini pia kama haitoshi, mmeweka masharti mapya magumu ya watu wanaotaka kufanya biashara ya kubadilisha fedha kwa kuanzisha maduka. Mmeweka masharti magumu sana ambayo kwa kweli hayawezi kutekelezeka. Mnataka mtu ambaye apewe leseni hii awe na fedha shilingi bilioni 1 ndio aweze kufungua. Na tena katika hiyo bilioni 1 ili aweze kupata sasa leseni na kibali, maanake awe na fedha asilimia 70 ya hizo fedha, maanake ni milioni 700. Hivi kwa nini kuna ugumu kwenye jambo hili katika kufanya biashara hii? Huko nyuma watu walifanya biashara. Arusha ndio biashara ambayo ipo na Kilimanjaro kwa sababu ni mji wa kitalii. Hasa kwa nini mnaweka masharti haya magumu kiasi hichi? Kuna nini kimejificha hapa Mheshimiwa Waziri? Lakini kama haitoshi, wako baadhi ya wafanyabiashara pamoja na masharti haya magumu, wako baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekidhi hivyo vigezo, wameomba, wameleta maombi lakini mpaka leo wanakaribu miaka miwili mitatu hamjatoa leseni. Kuna nini hapa? Kuna nini ambacho kimejificha? Mheshimiwa Waziri, ningetamani nipate majibu ya masuala haya niliyoeleza, lakini kama haitoshi, tunataka kujua hii biashara ya kufungua maduka ya kubadilishia fedha ndani ya nchi hii, kama mtangaze ni janga, mseme ni janga. Kama mnaona ni biashara ambayo ni hatari, muwaambie hawa wafanyabiashara wamekaa hawajui hatima yao. Hata hao wapya ambao wamekidhi vigezo wameleta kwenu, bado mmekaa kimya. Kuna nini hapa ambacho kinaitishia serikali na mnapata kigugumizi kuhusiana na swala hili? Mheshimiwa Spika, nikushukuru, langu ni hilo, na kama sitaridhika nafikiri tutakutana kwenye shilingi baadaye Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.